Wenyewe wanasema kwenye anga la kimataifa Simba inaishi katika ulimwengu wake kutokana na mwendo mbovu walioanza na kisha wakatusua mpaka hatua ya robo fainali. Wapo mastaa ambao wanapepea ndani ya kikosi hicho, huku wengine wakiendelea kujitafuta wawe bora wakati ujao. Hapa tunakuletea baadhi ya nyota hao. Aishi Manula, mzawa mwenye uhakika wa namba, kikosi cha kwanza ndani ya Simba inayonolewa na kocha mkuu Roberto Oliveira ni Manula. Ametumia dakika 450 huku akitunguliwa mabao manne kibindoni akiwa na wastani wa kuokota nyavuni bao moja kila baada ya dakika 112. Manula mchezo aliyookota mabao mengi ilikuwa dhidi ya Raja Casablanca, mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa alipotunguliwa mabao matatu kwenye nyavu zake. Mzamiru Yassin hazungumzi sana huyu mwamba na wala hazungumziwi sana kwa kuwa ni asili yake mwenyewe kaiumba namna hiyo, lakini akiwa uwanjani anazungumza kwa vitendo. Iwe ugenini ama uwanja wa Mkapa anakiwasha. Kumbuka wakati ubao wa uwanja wa St Mary's ukisoma Horoya 1-0 Simba, alivuja jasho dakika 90 na aliokoa moja ya hatari dakika ya 13 na ushindi wa jumla ya mabao 8 dhidi ya Vipers dakika zote 180 aliyeyusha. Henoki Inonga kutoka kwenye msoto mkali wa Simba kucheza hatua ya makundi dakika 180 bila kufunga walipoanza kupoteza dhidi ya Horoya, kisha dhidi ya Raja Casablanca, nyota ilianza kuwaka kupitia kwa Inonga. Beki huyu alifunga bao la kwanza kwa Simba na kuipa pointi 3, ilikuwa dhidi ya Vipers ugenini dakika ya 19 akitumia pasi ya Moses Phiri. Clatous Chama akiutaka mchezo basi kazi inakuwa nyepesi kwa Simba kushindwa kwa kuwa maamuzi yapo kwenye miguu yake namna atakavyopandisha mashambulizi kwa wapinzani. Mechi mbili mfululizo dhidi ya Vipers na Horoya uwanja wa Mkapa katupia na kucheza mchezo mkubwa. Ana tuzo ya mchezaji bora wa ligi ya mabingwa Afrika raundi ya 4 na aliingia kwenye kuwania tuzo raundi ya 5 pia. Mabao 4 kibindoni, ametajwa kwenye kikosi bora cha wiki cha ligi ya mabingwa Afrika mchezo wa 5. Usisahau kwamba ana pasi moja ya bao. Sadio Kanoute, tabasamu lake kuonekana ni nadra, ila anatoa maumivu kimya kimya ndani ya mchezo. Aliamua kuhamisha mikato yake kuwa mlinda mlango wa Horoya alipomtungua mabao mawili. Alipenya kikosi cha ligi ya mabingwa Afrika raundi ya 5 na aliingia kwenye msako wa mchezaji bora wa ligi ya mabingwa Afrika. Shomari Kapombe, mzawa pekee aliyepenya kikosi bora cha wiki ligi ya mabingwa Afrika ni Shomari Kapombe, mzee wa kumwaga maji, ambapo alifanya hivyo mchezo dhidi ya Horoya alipotoa pasi moja ya bao. Mechi zote 5 ligi ya mabingwa Afrika alianza kikosi cha kwanza, jumla kasepa na dakika 450. Jean Baleke bado ana kazi ya kufanya ndani ya kikosi cha Simba licha ya kupenya kikosi bora cha wiki ligi ya mabingwa Afrika mchezo wa raundi ya 5. Kituo kinachofuata ni dhidi ya Raja Casablanca ugenini, mchezo ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa na ametupia kambani mabao mawili. Phiri Moses Phiri, nyota wa Simba ambaye kwenye hatua za awali ligi ya mabingwa Afrika alitupia mabao 5, bado anajitafuta kutokana na kwama kufunga. Ni pasi mbili za mabao katoa, ilikuwa dhidi ya Vipers ugenini na ule uliochezwa uwanja wa Mkapa alipompa mshikaji wake Chama. Sakho Pape Sakho ni maji kupwa maji kujaa, anaweza kucheza leo vizuri kisha kesho ikawa mauzauza. Katoa pasi moja kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, ilikuwa dhidi ya Horoya uwanja wa Mkapa. Kwa maana hiyo, mastaa wa Simba ndani ya kikosi cha Simba wapo wale ambao nyota yao inang'ara huku wakipepea namna hii, mikono ikiwa juu kwa shangwe kubwa, lakini wengine bado wanajisaka kimataifa.